Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika somo la kompyuta. Mada yetu ya leo itakuwa tofauti baina ya laptop na desktop. Tujue tofauti baina ya laptop na desktop. Na inshallah sauti mnaoisikia ni ya Alfaqir Ali Alhaidari. Ni nini desktop? Hii unaiona kwenye screen, hii ndio inaitwa desktop computer. Kwa nini imeitwa desktop computer? Kwa sababu desktop computer unatukua unaiweka juu ya desk au meza ndio uweze kuitumia. Desktop computer ni paka iwe juu ya meza ama juu ya sehemu ya ilotengenezewa maalumu ndio iweze kutumika. Hiyo ndo maana ikaitwa desktop computer, kama vile unavyoona system na monitor na mouse na keyboard. Halafu kuna na laptop computer. Hiyo unaiona kwenye screen ni laptop computer. Laptop computer. Kwa nini imeitwa laptop computer? Naam, imeitwa laptop kwa sababu imetengenezwa kuweza kuwekwa mapajani. Kuwa ukitaka kutumia laptop waiweka kwenye paja. Lap ni paja, kwamba waiweza ukatumia ukaweka kwenye mapaja na ukatumia kufanyia kazi. Japokuwa si vizuri sana kutumia laptop kwenye mapaja, inatengeneza moto, moto ule unadhuru sana katika kizazi, pamoja na pia inaweza kusababisha maradhi ya hatari. Lakini kama ni kitu tu cha dharura na si mara zote kutumia, basi unaweza kutumia laptop ukaweka mapajani, kama vile kama uko kwenye gari, uko ndegeni, uko kwenye mkutano ama shuleni, darasani, haraka haraka unaweza ukaiweka kwenye lap na ukafanyia kazi. Naam, tuangalie swali lingine, ubora wa laptop kuliko desktop. Una ubora gani? Kwa sababu gani twaona watu wanatumia laptop sana kuliko kutumia desktop? Ni nini? Mimi nikitaka kununua laptop ina faida gani kwangu? Laptop ni nyepesi na unaweza kuibeba popote na kuitumia popote kuliko desktop. Laptop ni nyepesi, naweza itia mkobani ukaondoka ukaenda kucheza mpira, alafu ukatoa ukaangalia, ama umeitwa mkutano sehemu yoyote, unaweza beba laptop yako kama vile unabeba kitabu ukaenda nayo na ukaweza kutumia. Ni nyepesi. Kwa hiyo ile umbile lake la kuwa ni nyepesi na kuweza kubebwa sehemu yoyote ndio imefanya watu wengi waweze kutumia laptop. Pia laptop unaweza kuicharge na kutumia popote. Unaweza kuitumia wakati wowote, unaweza kuingiza charger ikawa full, ukaenda nayo sehemu yoyote wakati wowote ukaweza kutumia. Si kama desktop. Desktop ni lazima uunganishe na stima moja kwa moja. Ni lazima uunganishe na stima moja kwa moja uweze kutumia. Huwezi ukaicharge desktop ukatoka ukaenda kutumia sehemu nyingine. Na kama tulivyoona kwamba laptop ni nyepesi, desktop ni mzito. Kwa hiyo laptop faida ya pili ni kuwa unaweza kuicharge na kutumia wakati wowote, na moto ukizima pia unaweza kuitumia kuendeleza kazi zako. Pia laptop iko na kipaza sauti, iko na speaker. Kuna speaker zake ziko ndani, naweza kuangalia sinema, unaweza kuangalia mpira, naweza kusikiza nyimbo. Wakati desktop nyingi hazina speaker ya ndani, huwa ni paka ukatafute speaker uconnect, na hiyo unaweza kujaza meza mzima maspika na vifaa vingine. Kwa hiyo laptop iko na speaker zake na imefanya kwamba ni mzuri hata kutumia nyumbani. Badala ya kutumia TV unaweza kutumia laptop kuangalilia sinema ama kuangalilia darsa ama kuangalia kitu chochote kile chenye faida katika dini na katika dunia. Pia laptop hazihitaji vifaa zaidi kama keyboard na mouse. Ukiweka keyboard na mouse kutumia, unaweza kutumia, naweza kuconnect laptop na keyboard, bora tu uconnect kwenye ile port yake, kama ni USB ama ni port gani. Pia mouse naweza kutumia, lakini si lazima, kwa sababu laptop yenyewe ina keyboard yenyewe na ina mouse, ina sensor yake badala ya mouse. Kwa hiyo haihitaji vitu hivyo vyote. Yamaanisha ukiwa tu na kidawati kidogo naweza kutumia laptop na kufanyia kazi yako kuliko desktop, wakati utahitaji meza kubwa kuweka keyboard, kuweka mouse, kuweka speaker na kadhalika. Tukiangalia pia ubora wa desktop, kila kitu kina ubora wake. Utashangaa, utaenda kwenye kampuni utaona wafanyikazi wote wanatumia desktop kwenye kampuni. Tauliza kwa nini hawatumii laptop wakati tumeona kuna faida zake laptop? Kwa nini watumie desktop ofisini? Kuna faida gani ya desktop? Naam, desktop pia ina faida zake. Desktop pia iko na manufaa yake. Moja katika faida, desktop ina nguvu zaidi kuliko laptop. Iko na processor ya nguvu, iko na RAM iliyokuwa na nguvu. Naweza kufanya kazi nyingi sana kwa muda mmoja, naweza kufanya kazi nyingi kwa muda dakika moja, katika sekunde moja naweza kufanya multiples of work, ama multiple of instruction. Naweza kufanya instruction nyingi sana kuliko laptop. Hata kama unataka kufungua sehemu ya kucheza watoto game hizi za kutumia kompyuta, basi heri ununue desktop uwekee sehemu ile ya kuchezea game kuliko laptop, kwa sababu laptop inaweza kufreeze wakati wowote. Desktop lakini inaweza ikafanya kazi. Ndio utaona inawekwa kwenye kampuni, kupiga masimu, kupokea, kutuma ujumbe, kurudisha, kufanya hivi, kufanya hivi, kuprint, yule ana print, yule anatoa, yule ana nini. Naam, faida nyingine, desktop iko na nafasi nyingi, iko na storage nyingi kuliko laptop, kwa sababu desktop imetengenezwa ni kubwa, unaweza kuweka memory nyingi sana pale. Hardware, hard disk yake iliyotengenezwa ndani ni kubwa kuliko laptop. Laptop inabidi itengenezwe ndogo na itabidi na zile storage zake ziwe ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau itafanywa kubwa na kuwekwa storage nyingi itakuwa mzito. Kwa hiyo desktop ina storage nyingi kuliko laptop ya kuweka data ofisini, manyumbani, kama ni sinema, kama ni nini hiyo. Ndio utaona ukienda maduka mingi sana kwenda kukopi CD ama kuchukua msalsalati, utaona wana desktop pale. Wameweka desktop ndio wanatumia kukopia ma CD na kufanyia kazi za kiofisi. Kwa sababu gani? Desktop ina nafasi kubwa. Pia desktop inakaa sehemu moja, kwa hiyo haiharibiki mapema. Huwezi kuchukua desktop ukaondosha hapa ukapeleka hapa, ukaondosha hapa ukarudisha huku. Si kama laptop. Laptop unaweza ichukua hapa ukatoka nayo, unataka kwenda nayo sebuleni ama chumbani, ikakushopoka ikaanguka. Lakini desktop inakufanya pia utumie kwa heshima. Laptop unaweza kuwa mvivu ukaweka kwenye paja moja ikateleza ikaanguka, lakini desktop haitaki machezo, yataka mtu atumie na heshima zake. Kwa hiyo huwa haiharibiki sana, huwa haiwezi kuharibika sana, kwa sababu kama laptop unaweza kuweka sehemu mtu akapita akaikanyaga hakuiona, ama ukagongana na mtu mwingine, ama kusafiri na gari ukapatikana ajali, data zikapotea, ikawa ni hasara hasa kwa wale wasafiri, kuliko desktop. Desktop unaweka nyumbani, kwa hiyo data zake zinakuwa salama na pia inakuwa iko kwenye usalama wa kutoharibika. Pia desktop ina uwezo wa kuunganishika na vifaa vingi sana kuliko laptop. Desktop inaweza kuunganisha na vifaa vingi kwa wakati mmoja, wakati laptop tumeona USB zake ni kidogo na poti zake pia ni kidogo. Desktop ina poti nyingi sana ambapo kwamba unaweza kuconnect na vifaa vingine. Pia kama nilivyokueleza kwamba desktop iko na poti nyingi. Baadhi ya desktop zina uwezo wa kusoma CD pia zaidi ya moja. Utaona ziko na CD drive mbili, kwa hiyo naweza ingiza ukakopi kutoka CD moja kwenda CD nyingine wakati huo huo mmoja, kuliko laptop. Laptop nyingi ziko na drive moja na ukiingiza CD moja ni mpaka utoe alafu uingize CD ya pili, inakuwa vigumu kukopi, inakuwa vigumu. Kwa hiyo ndo utaona wale wanaofanya katika viwanda vya kukopi ma CD ama kukopi sinema na mfano wa vitu kama hivyo ama darsa, na wanatumia desktop kwa sababu unaweza ingiza CD mbili kwa wakati mmoja kupitia drive mbili tofauti. Desktop pia ni mzito kuliko na laptop, kwa hiyo ni vigumu kuiba. Mtu akija mwizi, kama laptop unaweza kuweka sehemu kizubaa, umeenda chooni, mtu akaichukua akaingiza kwenye mkoba wake akasema hakuiona na ndo ashaiba hivyo. Lakini desktop huwezi ingiza kwenye mkoba hata ukatoka nayo, ama kuiba dakika moja ukatoka nayo, itahitaji usaidizi kutoka nayo, utaonekana, watu watakuona umeiba kitu kutoka kwa ofisi.
Kwa hiyo mtu anaweza kuingia ofisini pale dakika moja akaiba kitu na akatoka, lakini hawezi kuiba desktop. Ndio maana matajiri wengi ofisi zao wakaweka desktop ili mtu wale wafanyikazi wasiweze kuziiba. Huwezi toka na desktop utaonekana, lakini laptop utaingiza kwenye mkoba wako, alafu utatoka, askari gongo yule watchman wa pale getini asiweze kuona umetoka na kitu gani ofisini. Hii ndio ubora wa desktop, ndio maana watu wakawa wanakimbilia ofisini kuweka desktop kuliko kuweka laptop. Hata katika shule utaona shule nyingi watoto wanaenda kusoma somo la kompyuta kupitia desktop kuliko kupitia laptop, kwa sababu ya faida kama hizi tulizozitaja hapo. Madhara ya kumiliki laptop. Laptop kwa nini ina faida yake, pia ina na madhara yake. Tukiangalia madhara ya kwanza katika madhara yake ni nyingi, lakini tukiichambua kidogo ni nyepesi, kwamba laptop ni nyepesi na basi hivyo itaweza kuibwa wakati mmoja tu, mara moja inaweza chukuliwa ikatiwa mkobani na ikaibwa. Kwa hiyo mtu mwenye kumiliki laptop huwa anakuwa na hamu na kuogopa kwamba laptop yake inaweza kuibwa wakati wowote, ima nyumbani ama kazini ama sehemu yoyote ile ambayo kwamba ameenda. Na pia ni rahisi kupotea. Unaweza kwenda sehemu ukachukua laptop ukaiwacha hapo sehemu, ukatoka wewe ukasahau kwamba ulikuwa umeenda na laptop, kwa hiyo ikapotea. Laptop huwa ni nyepesi kupotea. Watu wengi sana utasikia wamepoteza laptop zao, lakini ni vigumu kumsikia mtu amepoteza desktop. Pia kubebwa sana inaweza kuanguka na kuvunjika. Laptop ile kuibeba sana kwenda sehemu hii kurudi sehemu hii, umepanda nayo boda boda, Honda, umepanda nayo gari na nini, hiyo inaweza kukaruzika, kuanguka, ama umeibeba kwenda nayo ni jikoni, ni chumbani, unaweza kuteleza ikavunjika. Pia inaweza kuingia maji na uchafu. Naweza ika laptop sehemu hivi unatumia jikoni, manake tumesema laptop unaweza tumia sehemu yoyote, ni nyepesi. Unaweza kwenda nayo jikoni ukatumia pale jikoni na ikaanguka na ikaingia maji ama ikaingia mafuta ama ikaingia unga. Unajua sumu ya kompyuta ni maji na uchafu. Kompyuta haiwezi uchafu, hata mavumbi pia yanaharibu kompyuta. Ndio maana unaambiwa kompyuta uziweke safi, uzifinike na kitambara na uwe ni mwenye kuzipangusa bila kutumia maji. Usije ukazi wipe na maji ukazipiga deki, la, hizi hazihitaji maji kabisa. Zikipata maji zitaharibika, pia sengine kusababisha maafa kama kuwaka moto na kuchoma nyumba mzima ama ile sehemu inafanya kazi. Kwa hiyo ziweke mbali na maji, ziweke mbali na uchafu, na ndio utapata usalama na kuweza kutumia kwa muda mrefu. Pia laptop huhitaji maintenance kila mara, kurekebishwa, yani kutengenezwa tengenezwa. Mara utaona imeharibika sensor, mara imeharibika speaker, mara imeharibika kadhaa. Ndio maana ukienda wewe la utatoka sahi ukaenda kwa fundi wa kutengeneza kompyuta na vifaa vingine, atakwambia kwamba laptop ndio zinaletwa sana kuliko kuletwa vitu vingine. Laptop zinaletwa sana, utaona mtu akwambia laptop yangu imefanyika hivi, laptop yangu imefanyika hivi kuliko desktop. Pia ikiisha chaja huwa unaweza kufanya usiweze kutumia tena. Hizi laptop nyingi huwa kila laptop ina aina fulani ya chaja yake. Ni vigumu kumuomba mtu chaja ya laptop yake kuweza kutumia kwako, hasa kama ni kampuni tofauti za laptop hizo. Kwa hiyo unaweza kwenda sehemu na chaja ikawa imeisha ukashindwa kutumia laptop hiyo, ama umeibeba wewe, umeona umeichaji, umeenda nayo sehemu, kumbe hukuichaji, kwa hiyo ukawa umeshindwa kutumia na ikaweka hasara, kama tuseme umeenda kwenye mkutano wa kampuni na kadhalika. Pia ni ghali kwa sasa, ukichunguza laptop zimekuwa ghali kuliko desktop. Ni ghali sana kununua laptop. Utaona desktop size imeanza kuwa bei rahisi, unaweza kupata kwa bei rahisi, lakini laptop inakuwa ni pesa nyingi sana kutumia. Kwa hiyo ukitaka kusomesha, kufungua sehemu ya kusomesha wanafunzi kompyuta, ni vizuri ununue desktop, utapata kwa bei rahisi na utaweza kutumia. Ama ofisi pia utanunua desktop na utaweza kutumia. Tuangalie pia madhara ya desktop. Desktop pia inao madhara yake na faida yake. Miongoni mwa madhara yake ni mzito. Desktop ni mzito, kwa hiyo inakulazimu kuwa sehemu moja, haitembei. Huwezi kuwa umetoka saa hii unataka kwenda mji mmoja kama Mombasa, dakika 10 urudi, baada ya masaa uende urudi, hauwezi kutoka na desktop. Lakini laptop unaweza kutoka nayo sehemu ukenda dakika 10, tuseme una kazi unataka kumuonesha mwenzako, utaenda nayo urudi nayo kwa muda mfupi sana. Lakini desktop ni pale pale, hata kwenye nyumba yako, kwenye rumu yako, desktop pale sehemu ambapo kwamba iko kwenye meza, huwezi ukaondosha ukaweka juu ya kitanda. Kwa hiyo inakufanya uwe uko sehemu moja tu, ufanye kazi sehemu moja. Pia stima zikiondoka ghafla inaweza kukufanya kupoteza data. Desktop inategemea stima. Kama moto utapotea ghafla, inaweza ikazima ghafla nayo na kupoteza information ama kazi unaofanya, kama hujaiwekea UPS. Kama una UPS inaweza kukusaidia. UPS ni kifaa ambapo kwamba hutumika kukontroli moto ukija mwingi ama kuja kidogo ama kupotea, inakupatia muda wa kuweza kusevu data yako. Kwa hiyo stima zikiondoka, kazi ya desktop huwa imekoma na huwezi kutumia mpaka stima zirudi, na huwezi pia kupeleka kwa jirani ukachajiwa ukarudi nayo, maana hiyo si laptop. Pia zinahitaji ushirikiano wa vifaa vingi. Desktop itahitaji mouse, itahitaji keyboard, itahitaji speaker. Umeona vitu vingi hivyo ambapo kwamba pia ni gharama, utavinunua kwa gharama na itarudi vile vile bei ya laptop. Wakati wa kugurisha inaweza kuvunjika kwa sababu ni mzito, unaweza mpatia mtu abebe, na vile ni mzito ukateleza ukaiangusha na ikatia hasara. Kwa hiyo hakuna kitu chenye faida moja kwa moja, ni wewe tu ujue kwa sababu gani unataka laptop na kwa sababu gani unataka desktop, unataka kufanya kazi wapi, unataka kwenda nayo wapi, na hiyo ndiyo faida ya laptop na desktop. Inshallah hapa itakuwa ndo mwisho wa somo letu. Tunawashukuru kwa kusikiliza na kusoma hizi tulizowaletea. Inshallah Mwenyezi Mungu awatakie kheri, muda wenu mliotumia uwe ni muda mwema wa faida. Twawaomba mfuatilie video kama hizi muweze kusoma na kusomesha watu kupitia YouTube account yetu. Naweza kusubscribe ama kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp. Naweza kutumia WhatsApp, namba ya simu hiyo hapo unaiona kwenye screen, au unaweza kutu email kupitia na hiyo tulopeana katika screen, tukakutumia link ya video moja baada nyingine hadi ukaweza kuzisoma kamili, na baadaye tukaweza kuzungumza kujua jinsi ya kuweza kukamilisha somo lako la kompyuta na kuweza kumaliza somo hili na kupata shahada. Na watakia muda mwema. Maasalam, walhamdulillahi rabbil alamin.